Yohana mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi 8.
Ndiyo,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
ndiyo.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Wangu. Hii ni injili inakuhusu sana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yesu anajitambulisha kwetu yeye ni nani. Haleluya. Kristo anataka tumfuate tukiwa tunajua yeye ni nani. Hataki uwe Mkristo wa jina ambapo hujui Kristo ni nani. Na ameanza na kutuambia mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mzabibu ni mti usahau zabibu, na ni mti ambao unatamba, huwa unawekewa miti ya kuishikilia, inasindiliwa ili utambe, na vile utatamba mbali ndivyo utazaa mazao mengi. Haleluya. Na mzabibu ni mti ulikuwa na heshima kubwa katika traditional ya Waisraeli until today. Na nataka ukuambie dhihirisho ya heshima hapa duniani huwa inatambulishwa na mzabibu. Sabibu ndio hutengeneza wine, sio karubu, wine. Bwana Yesu ainuliwe. Na wine ndio huwa inahudhuria katika kongomano zote zilio na heshima ama zilio na waheshimiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ilikuwa ni mti wa heshima kubwa sana katika taifa la Israeli, na mpaka wa leo ni mti wa heshima. Bwana Yesu ainuliwe. Sijakuja kuhubiri waini. Haleluya. Lakini nataka kuambia ni mti wa heshima. Na kwa hivyo Yesu ilikuwa rahisi sana kujieleza kwamba yeye ni wa heshima kwa Waisraeli kupitia mzabibu. Bwana Yesu ainuliwe. Na mzabibu pia ulitumika kwa ibada ya Kristo, sababu ndio mti ule ulikuwa ukitumika kwa heshima za ibada, na kwa hivyo hata yeye mwenyewe aliutumia kwa kufanya ibada yake. Na kwa hivyo akasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa hivyo anataka tufahamu vizuri. Verse 2 inasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa. Underline there, lisilozaa. Sijui kwa nini ameanza na lisilozaa. Bwana Yesu ainuliwe. Kumbuka sisi ni matawi, yeye ndiye stem, sisi ni matawi. Na kwa hivyo ikiwa stem imepata rutuba na maji na imechimbiwa hiyo miti ya kutambaa, hayo matawi yanapotambaa yanaexpectiwa kwamba yatakuwa na mazao. Bwana Yesu ainuliwe. Na sasa hapa kwa kipengele hiki cha pili part A, anataka kutuonesha sisi ni akina nani. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa.
Bwana Yesu ainuliwe. Uliondoa. Ni vizuri ufahamu, ukikosa matunda utaondolewa. Na mpendwa, kuondolewa katika ili sio kuondolewa kanisa. Unaweza ukabaki kanisani lakini umeondolewa. Bwana Yesu ainuliwe. Ikiwa kuna sehemu ya injili tunastahili kushika vizuri na tuwe makini nayo ni hii, kwamba unaweza kuondolewa na unaweza kuondolewa na Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Ni Yesu anakuondoa sababu ya kukosa mazao. Sema, Bwana Mungu, nisaidie nisikose mazao katika wito wa Ukristo, niwe na mazao kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni muhimu sana kufahamu ni nini analolitaka baada ya wewe kuokoka na baada ya wewe kuwa Mkristo. Haleluya. Na part B ya 2 inasema, na kila tawi lizaalo ulisafisha. Bwana Yesu ainuliwe. Nalo kila tawi lizaalo ulisafisha. Na kwa hivyo hapa ni vyema nikufunulia kwamba ina maana unapokubali kuzaa, tutaanza kukuona ukitoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Tutaanza kukuona ukinyanyuliwa kutoka area moja kupelekwa area nyingine, sababu kazi ya kunyenyua na kuinua ni kazi yake. Bwana Yesu ainuliwe. Na kile unastahili kufanya ni kuwa makini ili uwe na fruits. Bwana Yesu ainuliwe. Fruits ndiyo kitu kile kitafanya milango yako ifunguke na uanze kuenea katika makusudio ya Mungu, na wewe mwenyewe upate faida ya kwako kutokana na kusafishwa na Kristo, sababu ungumu wa kutenda mambo unakuweko wakati ule una backup ya Kristo Yesu. Kuna hii upinzani wakati umeamuka na kuanza kufanya, unapata kuna ukame, kuna kukaukiwa na kuna ungumu. Hii ungumu huondolewa wakati umekubali kuwa na matunda usaavyo sana. Bwana Yesu ainuliwe. Atakusafisha. Bwana Yesu ainuliwe. Tuko mstari wa pili, part B. Na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Verse 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Haleluya. Lile neno niliyowaambia. Angalia Yohana 14:1. Msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya. Mumekuwa safi sababu ya lile neno alilowaambia. Msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Ikiwa utamwamini, umekuwa msafi. Yohana 1:12 anasema, na wote waliomwamini amewapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Tuingie verse 4. Verse 4 inasema nini? Kaeni ndani yangu. Haleluya. Kaeni ndani yangu. Mwambie jirani, kaa ndani ya Kristo. Mwambie wacha kutafuta makao kwa kwingine, tulia ndani ya Kristo. Haleluya. Kaeni ndani yangu na nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamtazaa. Life in Christ itatusaidia tuwe na the product in the gospel. Hallelujah. Na neema ni kwamba yeyote aliye na product ataendelea kunenepa, ataendelea kuenea, ataendelea kufanikiwa sababu ako na product. Jina la Bwana liinuliwe.
Anasema kaeni ndani yangu, mstari wa 4. Hebu nisomee.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu.
Nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndivyo nanyi msipokaa ndani yangu hamwezi kaa, hamwezi saa. Kwa hivyo ni himizo na ni kauli yako kukaa ndani ya Kristo. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kauli yako utakata kukaa ndani ya Kristo. It's your decision. Haleluya. Najua kuwa ndani ya kanisa ni jambo moja, kukaa ndani ya Kristo ni jambo lingine, na siko tofauti kabisa. Haleluya. Siko tofauti. Unaweza kukaa ndani ya kanisa sababu unapenda mchungaji wako na unataka kumsupport ili ahubiri Injili, lakini nazungumzia kukaa ndani ya Kristo na umuallow Yesu akae ndani yako. To allow Jesus to be in you, there is a commitment in your life. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna kuchagua kuacha sehemu fulani na kuingia maisha fulani ambayo yanampendeza Kristo wala sio wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo anaomba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiamua kukaa ndani ya Kristo, pia umruhusu aingie ndani yako na apate makao. Bwana Yesu ainuliwe. Makusudio ni kwa sababu tu atuwezeshe kuwa na matunda, atuwezeshe kugusa maisha ya wengi, atuwezeshe kubadilisha wengi, atuwezeshe kuwa na matunda, kwa sababu kabla hatujamaliza utaona walio na matunda vile wanafanikiwa. Kwa hivyo hii ni safari umeanzisha na inaenda ikisalishanwa, ambayo kuna ile goal ambayo unastahili kuachieve in Christ Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Kama vile umechagua kukaa kanisani na kuwa memba wa kanisa na kuhubiria leo, chagua kukaa ndani ya Yesu na umruhusu Yesu akae ndani yako kwa manufaa yako mwenyewe. Haleluya. Sababu naweza kupenda sana ukiwa mtoto wangu wa kiroho kuona maisha yako yakinawiri, lakini ikiwa hujachagua kukaa ndani ya Yesu na Yesu hujamfungulia mlango kukaa ndani yako, basi itabaki ukinihusia huzuni. Ninakuhusia kufanikiwa, lakini haujachagua chaguo njema la kusababisha wewe ufanikiwe. Sababu kufanikiwa kuko wakati umefungulia Kristo na wakati umeingia kwa Kristo. Haleluya! Hapo ndipo kusaa kuko. Kila kitu unagusa kinasaa, kinafanikiwa, kina neema. Popote uendapo, neema ya Mungu inakuwa presented pale, hata watu wanasikia. Kulikuwa na mtu katika kitabu cha Genesis anaitwa Joseph aliyeuzwa akaenda Misri, akanunuliwa na askari mmoja alikuwa anaitwa Potiphar. Alipomweka kwake nyumbani, akarealize huyu jamaa kila kitu anagusa kinabadilika, sababu Mungu alikuwa ndani ya Yusufu na Yusufu alikuwa ndani ya Mungu. Yusufu aliishi maisha ya commitment, aliishi maisha ya kumdhihirisha Mungu maishani mwake. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo ni kuruhusu, utaruhusu Kristo kuingia ndani yako, urudi uchague kuingia ndani ya Kristo. Haleluya! Then ukae ndani yake, kama vile mti wa mzabibu ama matawi ya mzabibu hayawezi kuzaa pasipokuwa na stem. Hivyo ndivyo unatakikana ufahamu, hauwezi kuwa na matunda yoyote usipokuwa ndani ya Yesu. Haleluya! Hauwezi kuwa na mafanikio yoyote usipokuwa ndani ya Kristo. Hauwezi kufanya kitu na kiweze kuwa na mafanikio kiwe tunda usipokuwa na Kristo. Nothing we can do without Jesus. Hallelujah. So we need Jesus. You need Jesus. I need Jesus. Hallelujah. Nahitaji Yesu. Yesu ndiye key ya mafanikio.
Yesu ndiye senda ya kuzaa kwetu na kufanikiwa kwetu. Hauwezi chochote. Hallelujah. Celebrate Jesus. Hallelujah, hallelujah. It's a wonderful word, full of grace. It's your choice. Made your choice. Nimeamua kukaa ndani yake na ninaomba, nimefungua akae ndani yangu. Bila yeye siendelei, bila yeye siwezi, sababu akiwa ndani yako atakufanikisha uzae. Haleluya. Tumemalizana na ile lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu, hivyo ndivyo hamwezi kuzaa. Mstari wa 5 unasema mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Halo, mimi Yesu ni mzabibu, nyinyi wa Kristo ni matawi. You need to understand you alone. Elewa. For you to deliver, you need to make sure that you have Jesus. Because Jesus is the stem. Hallelujah. Siwezi nikahubiri na hiyo injili iwe na tunda kama ni tawi tu, na sijaiona tawi limekaa kwa hewa. Likiwa umeona tawi, kuna stem. Hallelujah. That means we can do nothing without Jesus. Hallelujah. We can do nothing without Jesus Christ. Hallelujah. And we need to recognize we cannot sing and have product through sin without Jesus. We cannot prophesy and have fruit through prophetic without Jesus. We cannot invest and prosper without Jesus. Hallelujah. Jesus is the stem. You need to make Jesus a center of your thinking, your operation, your inner man. Hallelujah. For you to prosper, for you to have product, kufanikiwa kwako kunatokana na ni nani na ni nani amekusimamisha. Because the stem ndio huwa inasimamisha matawi, na matawi huzaa kulingana na ustemu vile imekula. Matawi huwa na matunda makubwa kulingana na kile stemu imeservice. Hallelujah. So you can realize that we can do nothing without Jesus. Hello? We can do nothing without Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. This is the way Lord wants us to know. Anataka tufahamu na tuelewe. Hizi challenge za kufanya na kushindwa zitafika mwisho wakati ule tutakubali akae ndani yetu nasi ndani yake. Haleluya. Na nimekuambia hata kuwa hapa kanisa ni kuamua ulioamua. Kukalia hiyo kiti ni kuamua uliamua. Na kwa hivyo kukaa ndani ya Yesu ni kuamua utaamua. Na kufungulia Yesu moyo wako ni kuamua utaamua. It is your choice to stay with Jesus. Hallelujah. Mstari wa 5. Nyinyi ndio matawi, akae ndani yangu nami ndani yake. Hallelujah. Huyo huzaa sana. I love that part C. Huyo huzaa sana. Na hapa ndipo nataka kuambia mpendwa, kila mmoja wetu ako na capacity ya kuproduce a good product. If everyone, kila mmoja ako na uwezo huo. Jina la Bwana liinuliwe. Kila mmoja ana uwezo wa kusababisha mahali kulikuwa na kilio kuwe na furaha. Qualification is kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Allow Jesus to be in you. The situation where you are, ita change because lazima uwe na matunda. Bwana Yesu ainuliwe. Narudia mstari wa 5 tena. Mimi ni mzabibu nanyi matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Part D, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Hapo ndipo sasa nataka kusisitiza. Maana pasipo Yesu Kristo nyinyi hamuwezi kufanya jambo lolote. Pasipo Yesu siwezi kufanya jambo lolote. Pasipo msaada wa Yesu sisi hatuwezi fanya jambo lolote. Hatuna chochote ambacho tunaweza kukifanya na kiwe na matokeo. Unajua ni mambo mengi sana watu wanafanya, na kwa hivyo haimaanishi haufanyi, haimaanishi huwezi fanya. Unaweza kufanya, lakini hakutakuwa na mafanikio. Hiyo ndio maana. Bwana Yesu ainuliwe. Ni wengi sana wanafanya mambo until wakati ule utafahamu bila yeye, bila yeye huwezi. You are not in capacity to deliver without Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Na hii ndiyo kitu Wakristo wengi hawajaamini na hawajakubali. You can do nothing without Jesus. Hallelujah. And this is what Yesu anataka tuelewe. Na ukielewa hivi, utakuwa unaanza na yeye. Na utakuwa unamwambia Yesu, nataka kuanza, siwezi bila wewe. Njoo kuwa msaada wangu, nifanikishe, nionyeshe njia, nielekeze, nikanyangishe, kwa maana naelewa bila wewe siwezi. Hiyo ndiyo area ambayo lazima ufahamu, bila yeye hutaweza. Haleluya! Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Part D ya 5. Hamwezi. Mstari wa 6 unasema hivi, mtu asipokaa, hiyo ni onyo, ndani yangu. Hey, ambia jirani, mtu asipokaa. Mwambie akujalishi umetoka wapi, akujalishi wewe unafikiria nini, lakini Yesu anasema mtu asipokaa ndani yangu. Nataka uangalie matokeo. Kama uko hapa na hujaokoka, sikiza vizuri. Usipokaa ndani ya Kristo, utaendelea kukauka, utaendelea kuwa kama mti wa jangwani ulioanguka, ulioangushwa na ndovu, akakula matawi akauacha stemu hapo chini. Haleluya! Mtu asipokaa ndani yangu, haleluya, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Uliza jirani, ungetaka kutupwa? Haleluya! Mimi singetaka kutupwa, ningetaka kukaa ndani ya Yesu. Kwa hivyo tuko na watu wengi sana ambao ni Wakristo lakini wametupwa, wako jangwani. Sasa unakutana na mtu physical anaonekana na hata unamvalue, lakini matokeo ya maisha yake ni duni. Kulikuwa na mji waitwa Yeriko, ulikuwa mji mrembo ukionekana, lakini ulikuwa unazaa mapooza. Pasipo Yesu kufanikiwa kwako ni ngumu. Wacha mzaa na wokovu, mpendwa. Wacha mzaa na maisha mateule. Yalinunuliwa kwa gharama kubwa sana. Ati leo uko kwa mpango, kesho umedrive katika njia zako. Fahamu wokovu huu umenunuliwa kwa dhamana kubwa. Lazima uwe na commitment. Na Yesu ametangaza, amesema, usipokaa ndani yangu utatupwa nje, utanyauka kama matawi na utarokotwa uchomwe. That's why leo hii tuko na vifo vya watu young wengi sana, because they are not in Christ. Kristo anasema usipokaa ndani yake utatupwa kama tawi. Na unajua matawi huwa tunafagia, tunayatupa kwa moto, tunayateketeza. Haleluya. 7. Nyinyi mkikaa, this is your hope now. 7. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sasa hapo ndiyo tumaini letu iliko. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Those are two qualifications. Pale mwanzo tuliona fungua moyo, Yesu awe ndani yako nawe uwe ndani yake. Sasa hapa kuna second qualification ambayo inasema maneno yake, neno la Kristo likikaa ndani yako, hapo sasa ndipo naruhusiwa kuomba. Haleluya! Ambia jirani, kabla hujaomba lazima uwe na neno la Bwana. Haleluya! Lazima neno la Bwana liwe ndani yako, na uwe unakaa kama neno, na uwe unatekeleza neno kwa maisha yako. Haleluya! Then omba na maombi yako yatajibiwa. Kwa hivyo mtu ambaye anaomba lazima awe na hizo qualification. Ako ndani ya Yesu, Yesu ndani yake, neno la Yesu liko ndani yake. Sasa huyo ndio mtu wa kutuombea. Haleluya! Mtu ambaye hajashinda mwili wake amekataa neno la Bwana, sababu Warumi 12:1 inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe dhabihu takatifu, hiyo ndio ibada yenu njema. Unakuja kutuombea na wewe mwenyewe hujajitoa kuwa zaka ya Mungu, maombi yako itakuwa kelele. Na ndiposa tumekuwa disappointed in prayers. We have a lot of prayers but little answers. Bwana Yesu ainuliwe. May the Lord give us grace from today that we may bear fruits and a lot of fruits, that we may keep the word of God in our conscience, in our heart, in our brain. Hallelujah. We need to keep word of God. Neno la Yesu lazima ulifungulie likae ndani yako na uanze kulitekeleza, uanze kukaa kama neno ilivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Ningetaka kusomewa na Message Bible hiyo hiyo mstari wa 7.
But if you make yourself at home with me,
At home with me,
and my words are at home in you,
my word are at home with. That is a relationship. Jesus is speaking about relationship between you and Jesus. Eh?
You can be sure that whatever you ask,
I repeat that. You can be sure. Before you ask, you can be sure. What we do, we ask, but we are not sure. But the Bible is directing us how we can become sure before we ask. We can.
You can be sure that whatever you ask will be listened to and acted upon.
Repeat again.
If you make yourself at home with me, and my words are at home in you, you can be sure that whatever you ask will be listened to and acted upon.
At home with me. And after you pray, then those words, they begin to act after your words. Action after what you pray. Why? You are together with Jesus. You made Jesus to be home in you. Hello? You need to open doors for Jesus. You need to have burden to live together with Jesus for your own benefit, that you may become sure. I will lay hands over you and there will be product after. You become sure. Anybody can be sure, not only pastor. Ambia jirani, kila mmoja anaweza kuwa sure kwa maombi yake. Mwambie jirani, make sure maombi yako yako through. Hallelujah. No matter where you are praying, no matter where you are, if you are in company with Christ Jesus, you can be sure. Every kufanikiwa kunatokana na the sacrifice you do. Watu wanataka mafanikio lakini hawataki kusacrifice.
Hello? You can't. Ambia jirani haiwezekani. Lazima usacrifice. Don't be entertainer. Can you imagine tukusanyisha watu kama hawa wote tuwalete hapa for entertainment? We are sure we don't have God. We don't have even relationship. Then we, hey, my God, my Lord, my Father, don't even allow, Father. In Jesus' name. It is about commitment. You need to have commitment. Walking with Jesus is a commitment. Living together with Jesus is a commitment. You need to consult Jesus for each and everything you do. Unamuuliza Bwana, tufanye hivi ili ni mapenzi itakupendeza, sababu siwezi fanya chochote peke yangu, tunafanya na yeye. Nimeshukuru Mungu sana sababu ya Message Bible inasema you need to make hope. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lote. Qualification of prayer. Na matunda ni kitu inaonekana. Hatuwezi kudhani una matunda ukiwa umedudaduda hapo kwa kona. Ni wakati unaanza kutekeleza and we see what you are doing. Hallelujah. Tumalizie mstari wa 8 inasema hivi, na ndio wa mwisho. Hivyo utukuzo Baba yangu, kwa vile mzaavyo sana nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo huduma ya mtu aliye na matunda utukuza Mungu always. Utukuza Mungu. Hiyo huduma utukuza Mungu. Toka leo katika jina la Yesu, usibaki Mkristo wa kufuata kanisa. Uwe Mkristo uliye na matunda. Uwe na Mkristo ambaye anakaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yake, na kuombea kwa Mungu. Usiwe mtu ambaye huwezi omba ombi sababu huna matunda. Uwe na matunda. Ukiwa kwa gari itokee accident, useme nimesimamisha accident na inatendeka. Kuwa na matunda katika Yesu. In the name of Jesus I pray.